Anaitwa Steve Zakaria, watu wanapenda kuniita mkali niliyeshindikana.
Au sio?
Yeah.
Awe nimeona huko nyuma ya kijiwe cha michezo hii, kijiwe cha kuonyeshea mipira, inaonekana unapenda sana soka,
Napenda soka kuliko hata kula, uongo mbaya sana yani.
au sio? Nielezee kwa habari hili gazeti ambalo nimekuona umelishikilia hapa.
Gazeti nishaliona na nalipenda, napenda kusoma pia.
Aha.
Hii ni kama kazi yangu ya kila siku, maana napenda sana kubeti pia.
Okay.
Sisi ndo wakali tulioshindikana.
Aha. Sasa unafikiri hili gazeti limerahisisha vipi hizo mambo zako za kubeti kama ulivyosema wewe, hii kama kazi yako?
Kikubwa fixtures zinakuwa zipo wazi, kwa hiyo nafuatilia kulingana nilivyoona hapa, ratiba zote za mpira zinakuwepo hapa. Kwa hiyo inaniwia mimi wepesi kwa ajili ya kufanya kile ninachotaka kukifanya, maana mimi tunaitwa wakali tulioshindikana katika kubeti.
Okay. Eh. Aha.
Nafuatilia ligi mbalimbali, limechanganua hapa zinaonekana.
Mm.
Kwa hiyo mtu na kwa umejiandaa kulingana na tarehe husika iliyoandikwa hapa.
Okay.
Hivyo yani.
Hili gazeti limekuwa likitoka kila wiki siku ya Jumatano.
Yeah.
Mdau ambaye hajaliona hili gazeti au ameliona kwa mara ya kwanza, unamshauri vipi?
Mimi namshauri kwa aliyeliona mara kwanza au ambaye alikuwa hajaliona kwa mara kwanza, jaribu kufuatilia.
Aha.
Maana kuna vitu vingi hasa kwa watu wanaopenda michezo kama mimi.
Eh.
Nafikiri narahisisha baadhi ya vitu. Kuna wengine hatuna smartphone, kwa hiyo tukai kuanza kupekua kufuatilia timu itacheza lini.
Aha.
Kwa hiyo kulingana na kitu kilichoandikwa hapa ni moja kwa moja mtu lazima ujue, kwa maana limeandika mechi zinazokuja mbele zaidi na nini, tarehe husika zinakuwepo.
Okay.
Yeah.
Naitwa Francis Kisabo Ntumulo, jina langu maarufu hapa kama Ngasa.
Maarufu kama Ngasa. Ili eneo wanaita eneo gani hapa Kigamboni?
Nyamongo Tungi Bondeni panaitwa Nyamongo.
Aha. Ni una gazeti la Betika hapo na nimekuona umelishikilia. Mara ya kwanza kabisa kukutana na hili gazeti ilikuwa lini?
Mara ya kwanza nakumbuka kama wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Leo itakuwa ni mara ya tatu.
Okay. Na ulilipata wapi hili gazeti?
Nililipata, kuna jamaa mmoja nilimkutana na soma soma, nikaona ina habari fulani nikaomba nipitie na mimi, nikakuta habari za humo.
Eh. Okay. Baada ya kulipitia hilo gazeti, kuna kitu gani ulikiona cha tofauti na magazeti mengine ndani ya gazeti hili la Betika?
Vitu vimo hasa kwa sababu kuna maelekezo ya kuhusu sisi ambao wapenzi wa kubeti kidogo, linaelezea mambo ya soka, inakuwa ni vizuri kwetu sisi.
Mm. Eh.
Kwanza na hisi limerahisisha zaidi kwa sababu haihitaji tena kwenda kwenye vibanda vya kunini vya kubetisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa tu na simu yako karekebisha hapo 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 ulipo na maliza kila kitu.
Okay. Unafikiri uchambuzi uliofanyika huku umefanyika kwa umakini na yakinifu?
Ni kweli.
Okay.
Ni kweli.
Sasa unawashauri vipi wadau wengine ambao ili gazeti labda bado hawajalipata au wanaliona tu lakini hawajapata nafasi ya kukutana nalo?
Kwa kweli sisi wale ambao ni wapenzi wa mpira, na hisi kwa mpenzi wa mpira yoyote ambaye anapenda hasa kwenye mambo ya kubeti na kufuatia mambo ya soka, inatakiwa ajitahidi alipate ile gazeti.
Eh. Mm. Na ushauri wako kwa kampuni inayozalisha hili gazeti?
Yaani kwanza tunashukuru sana kama mashabiki wa sisi wa mpira, na vile vile naomba tu waongeze zaidi ili tuweze kulipata ikiwezekanika.
Mm.
Sijui linatoka mara ngapi, lakini inatakiwa tulipate kila siku.
Leo ni wiki ya 9 tangu gazeti hili pendwa limeanza kutoka na wazalishaji wakuu ikiwa ni kampuni ya Global Publishers ambayo iko Sinza Mall karibu na Wanyama Hotel. Tunayakaribisha makampuni mbalimbali ya kibiashara na mengine yote kwa ajili ya kutangaza na gazeti letu la Betika ambalo hutoka kila siku ya Jumatano ya wiki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.